Okay, labda tu finalize kidogo.
Mm.
Harmonize. Kuna vitu vingine vinatumika kutumia brand ya Harmonize. Vinaweza vikawa positive, vikawa negative.
Mm.
Kwa namna moja kwa watu wengine vikaonekana kama vinakujenga, wengine vikawa kama vile vikaonekana wewe umeviridhia, kumbe pengine hata wewe mwenyewe haufahamu.
Mm.
Nataka nifahamu hivi wewe unaonaje kuona watu, baadhi ya watu influencers, watu maarufu wengine mtandaoni wakitumia jina lako kwa namna ambayo pengine inaweza kaonekana kwa picha mbaya. Mfano kilichotokea juzi Leaders Club pale kati ya Mwijaku, Stan Bakora pamoja na Juma Lokole, watu mpaka wanapigana, in which picha kubwa ilikuwa pale ni Harmonize, na wengi wakiportray kwamba Harmonize ndio watakuwa wamewatuma hawa kuja kufanya hiki walichokifanya.
Mm. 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 Mm.
Wewe unachukua hatua gani? Umebless kile kilichofanyika pale na maybe ujaribu kuwacheki pia?
Mm. I mean, that's a good question. Kwanza kabisa mimi nilivyoona hiyo situation. Mwanzo nilijua labda Mwijaku anatania. You get it? Kwamba huyu anatania. Lakini Mwijaku, he's a very smart. He's smart. Na hata nikiwa nasema kwamba ni number one influencer, sio kwamba nilikuwa nimezungumza tu kwa kurupuka. He's smart, anajua kwamba afanye kitu gani kwa wakati gani. So lakini pia ni mtu ambaye ana deal na spotlight. Unaona, unajua kabisa kwamba nikifanya hichi ndio kitu ambacho kinazungumziwa. So nikideal nacho there is a way na yeye pia ataonekana yupo kwenye hicho kitu. So which is ni kitu kizuri. Kwa hiyo mwanzo alivyoanza nikajua ni utani, lakini baadaye nikaona mbona kama anafanya serious. Lakini kwangu mimi haikunikera kwa sababu alikuwa hamtukani mtu. He was just talking about love, you understand? So mimi sikuona kama ubaya, lakini ubaya umekuja kuingia pale baadaye walivyoanza mambo ya kugombana mara hadi kupigana, nikaona kidogo that's too much, kwa sababu I'm a man of peace, mimi napenda amani, napenda upendo. As long as kwamba alikuwa anazungumza kuhusu mimi, sawa, it's fine. Sasa kama sijamtuma of course. Lakini sasa kwani anazungumza kitu kibaya? Hamtukani mtu, anazungumza tu kwa uzuri. Na kingine ambapo niliona kwamba oh, the guy is very smart, alivyomuengage mpaka kiongozi wa dini akawa anafanya dua pale tu, vipi dua zimeoka net. So that was good. Lakini alipofikia mambo ya kushikana nini, kwangu mimi sikuona nzuri. Inawezekana kwao au mwingine ameona ni vizuri, lakini kwangu mimi sikuona nzuri kufikia mambo ya kushikana mwilini, kwa sababu tuseme labda alikuwa ni utani, lakini unajua mtu anaweza akamsukuma mtu akadondoka akapata ajali juu. Unaona bwana, tushashuhudia ajali za hivyo. Kwa hiyo hapo kidogo haikuwa more fun, lakini before mimi nilikuwa excited, mimi nilikuwa naangalia huyu anataka kufanya nini? Huyu anataka kufanya nini? Hapo nikimpigia simu hapo okay. Kwa hiyo mimi nilikuwa excited kujua pia, nikaona sasa nilipoona pale nikaona wow, nice. Nilipofikia huko mwisho mambo ya kushikana shikana nini, I didn't like that. Lakini at the end of the day it's fine. It's alright. Mimi sina shida na hiyo kabisa.
Kwa hiyo ulipenda ile theme ya Harmonize kurudiana na Kajala?
I mean, yani mimi ninachomaanisha nilipenda ni kwamba kwanza kabisa mimi siwezi kurudiana na ex wangu yote. Just know that. You know, hilo takiwa lijue, siwezi kurudiana na ex wangu yote. But I don't have a problem with an ex. Kwa sababu na mimi ni watu ambao wameplay nafasi kwenye maisha yangu to be who I am right now. Na kati yao ukimtaja pia, ukimtaja Kajala pia, ukitaja huwezi kumwacha kumtaja. Ukiniuliza kitu gani nimekuwa nacho proud huu mwaka, nitakwambia kwamba nilijitahidi wakati namaliza matatizo yangu, like I don't wanna, sitaki nipite sehemu afu mtu aninyoshie kidole. So of course I talk to her, naongea naye mshikaji kabisa, we don't have any problem. So sometimes I talk to her. Unajua hapo mwanzo kulikuwa na maneno maneno, unajua una situations zinavyotokea, kila mtu anaangalia ana behave kivyake, si ndio? Kwa kumekaa na maneno back and forth, nadhani wote tunajua maneno ya kutukanana and all that, lakini nikaona what's the point? So I made it to the point kwamba tunaweza tukasalimiana, tukaongea. There's one day nilienda kwenye event ya Sister Lamata pale, walikuwa wanafanya donation ya cancer something, kuwachangia ya Ocean Road pale. So nilikuwa naenda pale, bahati mbaya, unajua unavyoenda sehemu kukutana na mtu huwezi jua yupo kwenye mood gani au kuna nini. Kwa bahati mbaya nikajiepusha tu ile kwamba usikute mtu labda yupo kwenye mood tofauti, alafu waandishi wa habari walikuwepo, afu ikawa iko sawa. So nikawa nimeturn other way. Lakini ikatafsirika kama like sikutaka kumsalimia, nimemkwepa. I felt bad kwa sababu sio mtu mbaya, sio mtu mbaya, oh, I can confirm to you. And hata kitu chochote au mtu yoyote anakuwa na good side na bad side. Kwa hiyo sidhani kama mimi ni mtu wa kufocus na bad side ya mtu, na focus na good side. Kwa hiyo Sikuipenda ile, lakini ndo maisha. So I'm ready to sit down with her na kaongea. So anaendelea na maisha yake na mahusiano yake, familia yake, and I'm doing alright. And I just want to take my time to know who and what time supposed to be in a relationship so far. Nikisha kuwa tayari nitawaambia, na naomba mheshimu maamuzi yangu. Sitaki, sitotaka ushauri, sitotaka ushauri chochote. Yeah, so yeah, we good. Yeah. Thank you so much jamani. Mungu awabariki sana na jioni njema.
Kuna swali lolote? Kitu tumemaliza. Labda nimkaribishe mwakilishi kutoka Smart Gin kwa ufupi ueleze chochote kuelekea kwenye tamasha letu la kufungua.
Smart Gin. Yeah. Sababu utakuwa msemaji tena, sio mwanamuziki. Yeah.
Sawa, tupe brief kidogo kuhusiana na hii show. Kiingilio kiko vipi na maybe kuna partition, kuna VIP, kuna nini nini au ni free event?
Unajua hii hapa tukaijaza na Ngwanda mpaka sasa hivi kuna mvutano. Umeona kuna mvutano bado. Management wanasema bana, stage na sound gharama tunazoweza kutumia ni kubwa sana. Umeona gharama ni kubwa sana, kwa nini tusiweke kiingilio? Lakini mimi binafsi yangu kabisa moyo natamani itoe hata iwe free, kwa sababu sasa mimi naenda Mtwara kutafuta hela tena. Lakini nizitafute hela mataifa ya mbali nizipeleke Mtwara, nizilete Tanzania. So hii kwangu mimi ni party na ni sehemu yangu ya kurudisha furaha, at least wanione kijana wao. Lakini pia sijafanya show yangu mimi mwenyewe huu mwaka. Show yangu mimi kabisa mwenyewe one man sijafanya huu mwaka, which is nimekuwa nikifanya hivyo miaka iliyopita. Kwa hiyo kwangu mimi focus sio pesa sana, lakini pia unapopata family kama Smart Gin wanakuambia Harmonize you can do it, umeona ni sherehe, umeona bana.
Kwa mpaka sasa hivi hujajua.
Mpaka sasa hivi mimi sikufichi, we are half half. Yani mimi natamani iwe free.
Sababu ni kama mnachanganya mashabiki ambao wako Mtwara wanataka wajipange, kuna mtu anachanga bukubuku.
Waambie mimi nawapambania, waambie mimi nawapambania.
Sekunde chache.
So soon as possible tutatoa taarifa before hata maybe in the 2 days tutatoa taarifa, ila mimi nawapambania, natamani iwe free zone, kila mtu aje pale aje kuenjoy, unachukua zako Smart Gin, unakunywa zako unawaka.
Okay.
It's a new year, it's a new year.
Okay. Sawa, Harmonize 2024 tunaifunga, baki siku chache sana. As msanii, A-list artist pale, ningetamani sana kufahamu evaluation yako ya Bongo Flava kwa mwaka 2024, lakini pia ukipenda pia top 5 artist ambao mpaka wamekukosha sana kwa mwaka 2024 pia.
Yeah. All right. Nisemeje? Sasa nianze kujibu lipi? Nadhani mziki unasonga. Mziki unasonga na we're doing good. We're doing good. Tunaona sound tofauti tofauti. Sound tofauti tofauti zinafanya vizuri na market. Tunaona kabisa kwamba okay, kumbe you can do whatever you wanna do. Sio tu bongo flava, sio tu piano, sio tu singeli. So kama unaweza kuachia nyimbo aina yoyote inaenda kwenye market na hizi, it means kwamba market ina grow. Na tunaona baadhi ya success tofauti tofauti, muziki wetu unaenda mbali sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani so far we good. Speaking of me, of course umekuwa na hits nyingi back to back, lakini my main focus mwaka huu ilikuwa ni ku create the album, kutengeneza albamu ya muziki wa Samia, which is naamini nikikaa hivi nikicount baadhi ya legacy ambazo baadhi ya vitu ambavyo nimekamilisha, naona kabisa kwamba yes, that was man shot. Kwa